Kuna siku hapa tulikuwa tuna nyumbani kwangu, tulikuwa tunaongea na mtoto wangu, tunasema hivi, hali ngumu ya maisha inatokana na nini? Kwa nini hali imekuwa ngumu sana ya maisha inatokana na nini? Na watu wamekuwa na roho mbaya sana, si mnaona eh? Watu wamekuwa katili. Yaani mtu anaweza kufanyia vitu mpaka ukajiuliza, hey, Mungu wangu, huyu ni binadamu ni shetani? Inatokana na nini? Wengine wakasema upendo, wengine hii hali ngumu ya kimaisha. Sasa nikwambie hivi, mimi nikwambie hivi, siku zote tukiridhika na hali hii ya kutafuta chakula cha siku moja, tukiridhika na maisha ya kimaskini, yatatuletea hayo yote, nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatutakuwa na hela, hatutajua vipawa na karama Mungu alivyoviweka kwetu ili tunyanyuke na kwenda mbele. Na matokeo yake tutakuwa ni watu wa shida, ni watu wa tabu, ni watu kuhangaika, na katika mahangaiko haya ndio yanayoleta roho mbaya na chuki ambazo zisizo na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huyu ana hela, huyu ana hela, huyu ana uwezo, anafanya, utamfanyia nani mjinga? Lakini wanaumiza watu kwa sababu wanajua kwamba watu wana shida. Hata kija pale mtu anakuwa na kibarua cha kazi, anajua kabisa watakuja tu, wataachaje, najua wana njaa, na mtaenda kweli, na atapanga bei anayotaka yeye. Na wewe kwa sababu una shida utasema hivi, kwa sababu nipate hela ya kula, yale yale ya kule jioni, ngoja nipepete tu ngano angalau hizi tukajifiche tule. Yaani unatafuta kitu cha kula cha siku moja, lakini maisha yanataka wewe utafute kesho yako. Yaani kichwa chako kiwe, yaani kiende mbele, kisiangalie tu hapa tu dagaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapambana. Yaani watu wanakuta, yaani mimi na wao nashindwa hata kuelewa. Hata huko ukienda mjini huko, watu wanatembeza maviatu, manguo, wanafanya hivi, wanafanya mabiashara hata usiku, wanafanya mchana, wanajishughulisha. Wana wa Mungu mara nyingine hata hawatakagi hizi kazi. Sasa tutazipataje hizo pesa? Kweli kwa kukaa tu kanisani hivi kwa kusikiliza tu neno na kutoka, mbona ni mtihani? Yaani tusikilize tu hivi. Wanaotengeneza magari wengine, wanaouza mahoteli wengine, wanaofanya hivi wengine, sisi tunaenda kile kidogo, bana mimi siwezi. Fika mahali hata kama wanauza kwa mama ntilio umepata kazi, wewe nenda kapata wale. Nenda kapata wale. Hata kama ni garage unafanya kazi garage, nenda kamwambie Mungu mahali pale ulipokanyaga, upatawale na kupamiliki, uone vitu vitavyonyanyuka pale. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri utakuwa ni wewe fundi fundi kwa kwambia kalete spana? Yaani wewe ndio utakuwa fundi. Wewe ndio utakuwa umepatawala pale. Wewe ndio utakuwa mkubwa pale. Pesa itakuwa mlango, inaingia kwenye mlango wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa umekaa nyumbani huku pesa zitakujiaje? Tutamlaumu Mungu mpaka basi. Bwana Yesu asifiwe.